Michezo tunaambiwa kwamba naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Anastasia Wambura amewataka vijana nchini kushiriki michezo pindi wanapopata fursa, kwani watanufaika kufuatia sekta hiyo kuwa chanzo cha ajira nchini.
Naibu Waziri Wambura ametoa wito huo wakati wa fainali za mbio za baiskeli kanda ya Ziwa zinazojulikana kama Acacia Cycling Challenge zilizowakutanisha washiriki 120 kutoka mikoa sita ya kanda hiyo na kudhaminiwa na kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia.
Masuala kama haya ya michezo yanawanufaisha vijana wetu na ni chanzo cha ajira. Kwa hiyo sitarajii tena kama kitendo cha tozo hizi ambazo sioni maana yake kitarudi.
Kuibua vipaji ambavyo vingi vinakuwa vimejificha hasa vijijini, na wengi mnafahamu kanda hii kwa uendeshaji wa baiskeli, nafikiri hakuna sehemu nyingine Tanzania inayoweza kulinganishwa na hii, pengine hapa Afrika.
Katika fainali hizo za mashindano ya baiskeli, Seni Konda, mshiriki kutoka Shinyanga, akaibuka mshindi wa kwanza kwa wanaume baada ya kukimbia umbali wa kilomita 156 kwa muda wa saa 4 dakika 15 na sekunde 34 na kujipatia kikombe pamoja na fedha taslimu kiasi cha shilingi 1,500,000, huku Martha Anthony, mshiriki kutoka Mwanza, akishika nafasi ya kwanza kwa upande wa wanawake baada ya kukimbia umbali wa kilomita 80 kwa muda wa saa 2 dakika 43 na sekunde 4 na kujinyakulia kikombe na fedha taslimu shilingi 1,200,000.
Mashindano hayo ni magumu kweli, kwa maana watu walikuwa wamejiandaa vikali kabisa kwa siku ya leo, kwa sababu tumetumia muda mdogo sana tofauti na mashindano ya miaka 2 iliyopita.
Ombi langu kubwa ni udhamini. Nikipata udhamini naweza kufika popote, maana najua kabisa ninaweza, maana ni mara ya tatu sasa kushinda mfululizo kwa.
Nikiripotia michezo kutoka Kahama mkoani Shinyanga, John Mponeja, Channel 10.